Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Kapaka TV? Bwana, hii ni siku nyingine tena tumekuletea exclusive interview na Issa Tambuu. Tumeingia Tambuu Motors kama kawaida, wala tunasogea kipande hiki hiki kupiga na story. Bwana, amekuwa ametrend sasa hivi kwa story mbili tatu ambazo zinaendelea mitandaoni. Tumeona Issa Tambuu kitu ambacho amekifanya, alionekana kwenye ndinga fulani hivi kama ni Land Cruiser hivi akiwa anahesabu madolari, lakini za Kitanzania, ni hela nyingi sana za Kitanzania. Sasa mjadala ukawa ni mkubwa sana kwa mitandaoni huko na mimi mijadala mingine mitaani, tukasema ngoja tusogee tupige naye story then tujue ilikuwaje kuwaje. Bwana bro, mambo vipi?
Niambie tajiri yangu.
Shwari kabisa, uko poa?
Mambo mazuri.
Naona maresh maresh.
Naam, naam, karibu.
Unanawiri ndugu yangu.
Ah, neema ya Allah shekhe, neema ya Allah ikizidi ya afya lazima unawiri.
Naona. Sawa sawa. Bwana, mjadala ni mkubwa hadi mitaani huko. Watu wanalia hali ngumu, pesa hamna, lakini Issa Tambuu ameonekana akihesabu pesa nyingi sana kwenye gari. Hii imekuwaje kwaje haya mastori ile pesa vipi vipi?
Ah, bana, mimi ni kawaida tu ile. Ile ni kawaida tu, ni pesa ambayo tayari zilikuwa zina matumizi yake. Na pia tuliamua tu kupiga picha. So unajua picha, so pesa nao hazizoeleki.
Ndio.
Tuliamua kupiga picha na ni kama kuposti kwenye mtandao wa kijamii, lakini lengo langu lilikuwa si hili watu ambao wanaolidhani. Mimi lengo langu kwanza ni unajua mimi nafanya biashara ya magari.
Ndio.
Biashara ya magari inahitaji uaminifu mkubwa.
Sahihi.
Uaminifu unatengenezwaje? Ni namna sasa watu wanatakiwa kuone kwamba ni wewe ni mtu ambao kwamba pia hauna shida na pesa ndogo ndogo.
Sawa sawa. Ni kweli.
Mtu anahitaji kutumia milioni 15, milioni 20, hajawahi kukuona, anakuona tu kwenye mtandao, lakini anapokuona una kiasi kikubwa cha pesa, anaona hapa ni sehemu yangu salama zaidi ya kupeleka pesa yangu, umeona?
Ndio.
Lakini cha pili watu walikuwa wanasema nimekosea, nakosea na full Mungu, lakini mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Mwenyezi Mungu anapenda kusifiwa na mimi pia ukiangalia caption yangu nilisema hizi ni neema za Mwenyezi Mungu.
Ni kweli. Ndio.
Mwenyezi Mungu akikupa neema, wewe kazi yako ni kumshukuru. Kwa sisi imekuja neema tunamshukuru.
Ndio.
Na nisema ukiangalia kusoma katika caption yangu kwamba okay, anatakiwa mtegemee sana Mwenyezi Mungu kwenye maisha yako, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatoa bila ya hesabu.
Ni kweli.
Lakini sio tu kutoa bila ya hesabu, hata wale wanaokudhani watabaki wanasema tu maneno mabaya, wewe mchawi, mshirikina, lakini usiogope.
Ndio. Ni kweli.
Mwisho wa siku usimfurahishe binadamu ukamchukiza Mwenyezi Mungu. Kwa unatakiwa umfurahishe Mwenyezi Mungu, hata binadamu akikutenga, yani utengwe na dunia nzima, lakini Allah akiwa pamoja na wewe unakuwa moja kwa moja mwenye ushindi.
Sahihi. Ndio. Sawa sawa.
Yeah.
Mwanzoni palikuwa na maneno, kuna msanii alikuwa na hiyo tabia naye ya kuposti sana pesa. Akipata tu dili kubwa, akipata hela anaposti. Baadaye mjadala kwa mkubwa mitaani watu wanazungumza sana kwamba oh, kuna watu wanapitia hali ngumu, wanakosa hata hiyo pesa ya kula, afu unaposti na hela mengi. Kama Mungu amekuruzuku, kwa nini usibaki nazo tu mpaka unaposti? Hii imerudi tena kiupande wako huko mtaani, tajiri kashaposti hela, sisi tunahangaika kutafuta hata hela ya kwenda kununua ugali wa buku tunakosa. Yeye anaposti hela nyingi kama hivi na watu tunapitia shida. Haoni kama anajenga kwenye Yesu ndio fanye kwenda kumkaba, hata tutaenda tume, tumvizie.
Hapa kuna kitu nimesema, hadha min fadhi rabbi, neno la Kiarabu kwenye maanisha hizi ni neema za Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Hii ni kutokana na neema ya Mwenyezi Mungu. Lakini kuonesha neema ya Mwenyezi Mungu, Qur'an imeeleza kabisa kwamba nataka tusitangaze neema za Mwenyezi Mungu. Neema gani za Mwenyezi Mungu ambazo mnazikadhibisha nyinyi, lakini msitangaze.
Sahihi.
Lakini Mwenyezi Mungu pia anapenda kusifiwa shekhe.
Sawa sawa.
Neema ya kupona sifu. Kwa hiyo mimi sijafanya vibaya, mimi nimesifu neema ya Allah ambayo amenipatia. Kwa hiyo si vibaya kabisa.
Sawa sawa. Tumeona bango kubwa hapo nje. Na hapa tunajua ni Tambuu Motors. Lakini pale kwenye contact bwana tumeona jina lako na Doto Magari. Kwa nini Doto Magari?
Ndio tumoja sio mwanangu jamani, tumetoka pamoja. Tumetoka kutokujulikana mpaka Tanzania sasa hivi imetufahamu kwa kiwango kikubwa sana.
Ndio.
Kwa kwenye kumweka kwenye bango mimi kama shukrani, kaonesha na appreciate alichokifanya, namshukuru sana.
Ndio.
Mimi nilikuwa sifahamiki kabisa Tanzania hii.
Ndio.
Lakini leo ukizungumzia, ukienda mikoani, ukitaja tu Issa Tambuu, yeye anauza magari Dar es Salaam.
Uza magari yani.
Kwa ni kubwa sana kwangu. Kwanza nawashukuru wale wote ambao wananiunga mkono, lakini namshukuru sana Doto, amefanya mimi nimejulikana. Lakini kuna hivyo pia, mimi ndio nilianza kumpost Doto, lakini leo Doto amekuwa maarufu kunizidi mimi.
Ndio.
Kwa hiyo namshukuru sana, lakini hata naye pia najua kwa upande wake ananishukuru, ndio maana tunafanya kazi kwa pamoja.
Kweli sahihi.
Kwa kumweka pale kwenye bango ni sehemu ya kama vijana kusapotiana, lakini mimi ni wajibu wangu, lazima nifanye hivyo.
Sawa sawa.
Nimeona clip fulani hivi mchana imekuwa ikitembea sana, Doto Magari akiwa anawatemea cheche wale watu wote wanaokusemea vibaya kwamba wewe mchawi, hela zile sijui namna gani, maana mikopo ni mengi sana. Doto tulikuwa tukimuona mara kadhaa akikutupia wewe maneno kwamba wewe sio tajiri, ndevu kama mkulima, lakini from now amekuwa amekutetea wewe, kwako umeionaje?
Sasa mimi tunachokifanya mimi na Doto ni utani kabisa. Chochote kinachokifanya mimi na Doto inakuwa ni katika joke, kutengeneza content na watu tunashukuru vitu ambavyo watu sana. Jamaa tuchika na watu wametengeneza kama ni kama mchezo tunafanya, lakini sisi ndani yetu tunatangaza biashara. Kwa hiyo sisi tuko ni kubwa, tunashukuru sana Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Lakini kuhusu watu kusema, watu unajua huwezi kuwapangia cha kusema.
Ni kweli.
Sisi dini zetu za Kiislamu kuna mitume, lakini pia kuna watu wanaopinga wa mitume. Kwa hiyo mtu kusema kitu kibaya juu yako haiwezi kupata watu wakakuunga mkono. Ukiona hivyo basi ufanye kitu kizuri.
Ni kweli.
Kwa kuna wale ambao wanaunga mkono, kuna wale ambao wanatoa vibaya. Sisi wote tunayapokea.
Sawa sawa.
Na mimi bahati nzuri ukisoma hata kwenye posti zangu comment mara nyingi naoga najitahidi kuwasahihisha watu wakae katika mustakiba.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Doto ametumia nafasi yake. Nataka sasa nyote mnaonisema vibaya, sasa hivi nawapelekea kwa Doto mmalizane naye.
Wakapambane na Doto.
Mimi sinanionea na walingania vizuri, sasa hata wachamba vizuri.
Mwenyewe anakuambia ongea na wewe ongea.
Yes, yeah.
Sawa sawa. Hapo nyuma ni kama mwezi hivi umepita, ulikuwa ukiposti nyumba yako mpya, umeposti sana ikapita. Sasa hivi tunakuona unaposti tena, kuna kitu kipya unakitoa. Naona ile ni fence. Hebu tuambie, ni ujio wa nyumba mpya au ni showroom?
No, mimi napenda sana ujenzi na kule location ya Bunju.
Ndio.
Moja ya vitu ambavyo napenda mimi sana, napenda sana ardhi, kujenga nini na nini.
Ndio.
Ile project tulishamaliza na sasa hivi tuko project nyingine, ile ni sehemu ambayo tunajenga kile kiwanja kina square mita 900.
Ndio.
Tumeshauriana na watu wangu, unajua mimi washikaji zangu ni watu wa mtandao sana.
Ni kweli.
Ukiangalia nilipost nikauliza tufanye hivi, tujenge nyumba mbili, tujenge moja, sasa tujenge mbili. Kwa hiyo nimefuata mashauri yao.
Sawa sawa.
Tunapiga nyumba mbili.
Pale nyumba mbili.
Nyumba mbili inshallah mpaka mwakani, nadhani miezi wa 3 wa 4 tutakuwa tumeshakamilisha kila kitu.
Utashamaliza.
Mwenyezi Mungu akitujalia, kwa sababu sisi tunayapenda, lakini anaopanga zaidi ni Mwenyezi Mungu. Mwisho wa siku ndio anatukadiria kila kitu.
Sawa sawa. Tunapangisha au
Mimi vyovyote vile napenda nyumba, kitaka nikuuzie na kuuzia, kutaka nikupangisha na kupangisha.
sawa sawa. Bwana, tuliona umeposti picha ya watoto wakiwa wanasaidiwa, wanapewa chakula na nini. Na pia umekuwa ni muasisi wa hivi vitu, lakini hatujawahi kukuona wewe ukiposti ukiwa ndo unafanya hiyo shughuli, na umekuwa ukisaidia sana watu.
Sasa kuna vitu ambavyo viko vinatakiwa viende kwenye jamii na kuna vitu ambavyo havitakiwi kwenda kwenye jamii.
Jamii.
Mambo ya kutoa msaada ile ni ibada, na sisi kwenye dini yetu tumekatazwa sana kulifanya kitu msaada afu ukalipeleka kwenye jamii.
Ni kweli.
Ile pale inakuwa ni ria kwamba huna maana yani nzuri.
Sawa sawa.
Lengo la kwako kutoa kitu msaada ni Mwenyezi Mungu ndo akulipe.
Sawa sawa.
Ukileta kwa jamii na kwa huwezi kupata ujira ule ambao umeukusudia.
Ndio.
Kwa hivyo vinafanyika kwa siri sana, hamtakuja kukiona kabisa.
Kabisa. Na vitu kuvizia.
Hawezi kukiona kabisa. Hiyo ni ibada. Kumsaidia mtu sio lazima uje utangaze kwenye media. Kufanya kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu sio lazima uje kufanya kwenye media.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo tunavifanya, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kadri ambavyo anatujalia, lakini vile si sehemu ya kuviweka kwenye media. Hamwezi kabisa kuviona. Sisi tutaendelea kuona utani wetu, mtaendelea kuona pesa, mtaona nyumba, lakini hamwezi kuona tunajenga msikiti.
Utaona magari.
Hamwezi kuona tunawapa sisi tunawasaidia, haiwezekani.
Sawa sawa.
Yeah.
Msanii wetu amefanya kitu kikubwa, ameonekana akiwa na Pogba juzi wakiwa wanaangalia mechi ya Ufaransa. Tambua wewe ni kijana ambaye una support sana vijana wenzio na umekuwa ukitoa ushauri kwa vijana wengi endapo unapoona wanafanya vizuri au wanatoka kwenye mstari ambao unakuwa sio sahihi. Tumeona Diamond Platnumz juzi ameposti akiwa na Paul Pogba wakiwa Ufaransa wanaangalia mechi ya Ufaransa ile ambayo Ufaransa walishinda. Kwako wewe unamzungumzaje Diamond, unamshauri nini kwa hatua ambayo amefikia ukiwa kama Issa Tambuu?
Unajua mimi siku zote napenda mafanikio.
Ni kweli.
Sasa ukiona mtu mwenzako yote yule anafanikiwa, ni jambo zuri sana.
Ndio.
Kwanza natakiwa umpongeze, lakini pia umuombee kwa Mungu yale ambayo anayataka kwenye moyo wake yaweze kufanikiwa zaidi.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nimefurahi. Nimefurahi kama Mtanzania, lakini nimefurahi kama shabiki wa Nasibu.
Ndio.
Anafanya kitu kikubwa mpaka kimemfikia watu wengine wakubwa. Ile katika muziki wake ni hatua nzuri sana.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu lengo la muziki ufike mbali zaidi. Kwa mimi kwangu nimefurahi sana, lakini nampa hongera, anafanya kazi nzuri zaidi. Yeah.
Sawa sawa. Alikiba Crown Media ameizindua wiki iliyopita. Na hii inaizungumziaje kwa wasanii ambao wanakuja na media zao sasa hivi? Tulimuona Nasibu imefanya vizuri, Wasafi na inafanya vizuri. Nao Alikiba, kwako unamzungumziaje Alikiba?
Napo ni jambo zuri kwa sababu siku zote media ni kitu kizuri sana kwenye nchi. Na maendeleo yote ya nchi ya chochote, michezo inahitaji sana media. Kwa tunapokuwa tuna media nzuri na kubwa nyingi ni jambo zuri sana sana. Kwa mimi nampa hongera sana Alikiba, lakini pia na afanye vizuri zaidi, atafute create vitu vipya ambao vitafanya sasa watu wengine nao waivutiwe zaidi na redio yake, kwa sababu tayari kuna ushindani wa maredio mengi na yanafanya vizuri. Kwa hiyo hapa inahitaji akili ya ziada sasa kuanza kuleta competition na wengine ili wewe uweze ku win zaidi katika game la media. Lakini mwisho wa siku anafanya vizuri, ameweza kusajili, amechukua Mwijaku, nadhani itakuwa ni kitu kizuri sana. Mimi namwombea kwa Mungu afanye vizuri zaidi.
Sawa sawa. Unawashauri nini wapenzi wako watazamaji ambao wanakufuatilia Tambuu Motors, kuanzia wateja wako, mashabiki zako mitandaoni na wale ambao wanakufuatilia pia on YouTube, unawapa neno gani? Unawashauri nini? Na wape kuna gari gani na gari gani ambayo ipo sokoni sasa hivi wawai chapu kabla zijawaiwa, wape?
Kwanza mimi nawashukuru sana wale watu wote ambao wanatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Wengine sio wateja wa magari, lakini wana show love, wanatumia bando, wanatumia pesa lao, wanatumia muda, wanatufuata, wanatoa mawazo. Yote wanaotoa mawazo mazuri, mabaya, kwa sababu sisi kazi yetu ni kuyapokea. Yakiwa mabaya basi tutayafanyia kazi, lakini yakiwa mazuri tutawashukuru. Lakini pia hata yakiwa matusi tutaelekezana kwamba namna nzuri ni hii, inaweza tusitukane, lakini mwisho wa siku ujumbe wako ukafikia vizuri na tukaupokea. Mimi nawashukuru sana, wanatuunga mkono, wanatusupport kwa kiasi kikubwa sana. Yaani mimi naona hata shukrani nawapa ni kama vile haitoshi, lakini wajue tu ni kwamba nawashukuru sana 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 na nawakaribisha sana Tambuu Motors, tuko Kinondoni studio. Wasichoke tukosoa pale tunapokosea, kwa sababu mwisho wa siku mkamilifu ni Mwenyezi Mungu tu Allah.
Sawa sawa.
Sisi wengine wote tunafanya makosa, tunahitaji kuvumiliana, kusameheana na kuhurumiana.
Ni sahihi.
Mwisho wa siku tutafika pale tunapotaka. Lakini nawakaribisha sana, tunao magari ya kila aina.
Ndio.
Na bei zetu ni nzuri sana sana sana.
Sahihi.
Wakaribia Tambuu Motors, tupo Kinondoni studio.
Sawa sawa, Tambuu Motors tupo Kinondoni studio. Bwana, usisahau kusubscribe, kulike na comment. Langu jina ni J Voice Mtumbaji. Hapo tulikupo na Issa Tambuu, tupo maeneo ya Kinondoni Tambuu Motors. Pale behind the camera nakutana na Jiva Osman. Bwana, usisahau kupita kwenye account ya Instagram ya Issa Tambuu pale. Dondoka pale, dondosha comment yako, angalia vitu ambavyo anaviposti. Ni mtu wa watu bwana, au vipi bwana? Mpaka wakati mwingine, mimi sign out. Bye bye.
Naambia.